Nikwambie jambo moja zuri sana. Zuri sana. Zuri sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akayavika, akawavika, akawavalisha. Hapo unamuona Adamu, hapo unamuona Hawa. Maana yake ni watu wawili wenye jinsia tofauti. Unamwona mwanamke, unamwona mwanaume, kwamba wote Mungu aliwavika mavazi. Hakumvika Adamu. Mungu alichukua vipimo vyake. Lakini maandiko yasema kwamba Hawa alikuwa mwembamba, Hawa alikuwa mnene kama mlwilo. Biblia isemi. Maana vazi la mlwilo jipiono lako huwezi kuvaa. Jipiono lako vazi lako kwa mlwilo aliingii. Lakini vipimo vinaonyesha kwamba Mungu akamvika vazi Hawa, akamvika vazi Adam. Hakuna lalamika halijamtosha wala lilikuwa kubwa, anahitaji funga ya kamba wala uzi, ilikuwa ni size. Mungu aliweka size.
Amen.
Mungu ni Mungu wa vipimo. Mungu aliweka size. Sema na mimi leo kuna size ya vazi langu.
Mimi leo kuna
Ipo size ya vazi langu
ipo size ya vazi langu
ambalo Mungu ameandaa kwa ajili ya mimi.
ambalo Mungu ameandaa kwa ajili ya mimi.
Mungu aliwaandalia watu. Ngoja nikwambie, ukirudi nyuma kidogo kwenye Biblia unasoma kwa habari ya Adam na Hawa. Hawa watu walikuwa hawajavaa nguo. Walikuwa kwenye bustani ya Eden, lakini hawakujiona kama hawajavaa nguo. Lakini walipokula tunda la mti wa katikati, ghafla wakajiona wako uchi, hawajavaa nguo. Na Mungu aliwaona. Jioni, muda wa kupunga upepo, Mungu alikuja kwenye bustani ya Eden akawa anaita, Adamu, Hawa, mko wapi? Mbona siwaoni? Unaanza kujiuliza, ni kweli Mungu alikuwa hawaoni mpaka anawatafuta kwenye bustani ya Eden? Hapana. Mungu anaishi kulingana na kiwango cha akili zako. Wao walikuwa wanajua wakijificha Mungu hatawaona, na Mungu naye akajifanya na yeye hawaoni. Na ndio maana hivi, kwa kulingana na ufahamu wako na uelewa wako na kumwamini Mungu na imani yako, ndio maisha yako yatakavyokuwa. Ukimwamini Mungu zaidi utabarikiwa zaidi, ukishuka zaidi unashuka zaidi. Na ndio maana hata yule ambaye haamini, mwambie achana na mimi, achana na mimi, mimi naamini Mungu wangu. Kulingana na imani za watu. If you don't trust, it's okay. Go. I trust myself. Haijalishi hata kama hujawahi kuona wewe. Mimi nimeanza kuona ndani ya moyo wangu. Nimeanza kuona dalili ambazo Mungu anaonyesha. Nimeanza kuona nguvu ambazo Mungu anafanya ndani yangu. Enough is enough. Hata kama wanaongea bra bra mbumbu, wanasema vibaya kuhusu wewe na kukucheka, hujafanikiwa, achana nao. Mungu anafanya kulingana na wewe unavyoona. Mungu akajiona naye hamuoni Adamu alipo, anamtafuta. Adamu uko wapi? Mungu akizunguka hivi, Adamu anakimbia kwenye mwembe, anamchungulia yule, yule anakuja kuja, wanapanda juu ya mti. Mungu angalia mti, Mungu alifanya naye kapita, hajatuona, kapita. Kumbe Mungu anaona. Maandiko yanasema macho ya Bwana huona kila mahali, hata chini ya vilindi vya bahari huona kila mahali. Fungua macho leo uone mambo makubwa zaidi Mungu anaandaa kwenye maisha yako. Usione kama watu wanavyoona, usiamini kama watu wengine wanavyoamini. Hata kama ndani ya ukoo wako hakuna bilionea, hata kwenye familia yako hakuna aliyefanikiwa, sema mimi ni wa kwanza kwenye ukoo wangu, mimi ni wa kwanza kwenye familia yangu, mimi naenda kuvunja rekodi ya ukoo wangu. Haleluya. Nawaambiaga tangu ukoo wangu umeanza hajawahi kutana bilionea. Mimi nitakuwa wa kwanza ndani ya ukoo wangu. Mimi nitakuwa wa kwanza ndani ya ukoo wangu. Kwenye ukoo wangu hakuna aliyemiliki ndege, mimi nitakuwa wa kwanza kwenye ukoo wangu. Kwa